Mambo ya msingi kabisa na mambo ya dharura ya muhimu katika Uislamu yako matano. La kwanza ni hifdhu din, kuhifadhi dini. Swala zima la kuhifadhi dini ni jambo la msingi. Kila mmoja anatakiwa aihifadhi dini yake na kuhakikisha kwamba harudi nyuma katika imani yake. Na katika hili tunaambiwa hatutakiwi leo yetu ifanane na kesho yetu au jana yetu ifanane na leo yetu. Jitahidi kuwa ni mtu ambaye imani yako inakwenda ikiongezeka siku hadi siku. Baada ya wewe kuijua dini yako vizuri na kujibidiisha kuendelea kuijua na kutekeleza yale ambayo unatakiwa kutekeleza, la pili linalofuatia ni kulingania. In tansurullaha yansurukumullahu wa yuthabbit aqdamakum, kama mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na nyinyi atakupeni nusra na ushindi, lakini pia vile vile atakupeni umakini na uthabiti katika mambo yenu yote, kuanzia dini, lakini na katika mambo yenu yote pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni uthabiti. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja kati yetu anapaswa ajiulize, mpaka leo hii amekwisha ufanyia nini Uislamu wake? Dini yake ameitendea haki gani? La pili, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Kwanza kuanzia nafsi yako wewe mwenyewe, lakini pia vile vile uhakikishe na watu wengine ambao wanakuzunguka wanakuwa katika amani. Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Na tatu, hifdhul aql, akili na utashi ni katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hizo kamtofautisha mwanadamu na viumbe vingine vyote mpaka malaika. Malaika wana akili, hawana ikhtiyar, wanafanya yale tu walioamrishwa, hawaendi kinyume na yale walioamrishwa hata mara moja. Kwa sifa hii ya akili na utashi na ikhtiyar, mwanadamu anatofautiana na viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Kila mmoja atambue kwamba anawajibika kuilinda akili yake na asifanye jambo lolote lile ambalo litapelekea kuiharibu akili yake. Kila ambalo linapelekea kuharibika kwa akili basi limekuwa ni haramu. Nne, hifdhu nasli au nasab, ili jinsi ya binadamu endelee kuwepo duniani, maana yake ni jambo ambalo wa kuhifadhi nasabu na kizazi, na utaratibu huu si mwingine bali kupitia ndoa sahihi. Kinyume chake itakuwa ni hasara na majuto watu watakapotaka kuendelea kuzaliana, lakini kwa utaratibu ambao sio ule aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashuhudia mambo mbalimbali, hasara kubwa, maradhi. Na tano, hifdhul mal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwanza wa upatikanaji wa hata hiyo mali, akasema alkasbul halal wajtinabu alkasbul haram. Kwanza kabisa namna ya upatikanaji wa hiyo mali iwe ni katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukubali na kuridhia. Haya mambo matano lazima yahifadhiwe kwa gharama yeyote ile. Walau tubiqat hadhihi alasalib, na kama tungetumia vizuri hii mifumo aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyahifadhi haya mambo matano ya msingi, basi leo hii matatizo yote ya kidini, ya kijamii, ya kiuchumi ambayo yanatuandama kama Waislamu tukiwa ni sehemu ya jamii yangekuwa yameondoka yenyewe katika hali ya kawaida kabisa, lakini tu kwa sharti kwamba kama tutayahifadhi haya mambo matano kama alivyotutaka.